Kubeba medali unamnunia nani? Mimi nilikwambia wana timu mbovu. Niliwaambia wale wana watoto wadogo wana timu mbovu, na niliwaambia wanatamba pande zile, pande zetu hawatambi. Haya, mwambie, muulizeni sasa, katamba pande zetu nani kaendelea kidume? Mimi naendelea Yanga sasa hivi, wala sasa hivi kwangu ni kibonde wangu. Hata nilikwambia watoto wa Mode kwa hiyo hii ndiyo Yanga. Yanga komba kilioni, ogopa sana kaka. Hivi Pacome waliokuambia Pacome anakaba kiolela olela nani? Pacome akaba ovyo ovyo kaka. Kwa tumechukua pointi 3, tumemlamba vidude viwili. Kwa msimu huu ameenda kuvuna umbea makombe yote. Mwambiani mtoto wa Mudi na kwenda kumvuta jasho. Makombe yake haya. Unaona makombe yake? Makombe yake. Kombe la Golden Eagle hawezi kubeba mtoto mdogo. Toka lini mtoto akachukua kombe? Makombe anataka mwanaume na sio wavulana. Wavulana akacheza anakochezaga. Hapo vipi? Hapo sawa, lazima aitikie hapo sawa. Kwa hiyo watoto wa Mudi wasuse, waambie tukutane kwenye ngao ya jamii. Kwenye ngao ya jamii akikaa tena na mkanda tena. Mfululizo hatoki. Hii ndiyo Yanga kaka. Tukutane Zanzibar kwenye fainali nyingine. Watoto tunawacha anapika hapa chakula, sisi tunaenda zetu Zanzibar kuvuna kombe lingine. Watoto wa Mudi hapo vipi? Lazima itikie na imeisha, tumekaa. Hii ndiyo Yanga. Waambieni sisi mtu pipo wawili, mimi na yeye. Eh bwana, umeona marefari? Hawa marefari kiboko, na yesi marefari wa kibongo atajifunza kwa jamaa. Jamaa wanaona kuliko VAR. Wewe jamani hatari. Waambieni wanataka, maana alisema Arajiga wala imani naye. Hawa vipi hao tuendelee kuwa nao maondoke. Maana sisi watu kutuletea mang'ati tunacheza mpira. Yaani kwa tuletea refari mang'ati, bado tunamdufua mtoto wa Mudi. Muulizeni anamtoka nani refari?
Bado.
Unasema
Nasema mmezunguka sana uwanja jana.
sio tumezunguka. Mtoto wa Mudi hana timu. Ndio maana hata mchana nilikutana na wewe pale nje. Nikikwambia mtoto wa Mudi kaangalia mechi zake za mwisho alizocheza nazo. Amecheza na timu ambazo zinashindwa hata kupiga chafya kwenye msimamo wa ligi. Wale Ken God washajifia wale. Wanashindwa hata kupiga chafya kwenye msimamo wa ligi. Wale Kagera washajifia, wanashindwa hata kupiga chafya kwenye msimamo wa ligi. Mimi nimepiga watu ambao bado wanapiga chafya. Angalia wale Dodoma Jiji wapigi chafya kwenye msimamo wa ligi. Angalia wale nani wale Tanzania hawapigi chafya kwenye msimamo wa ligi. Kwa mtoto wa Mudi anatamba pande zile, na ndio maana nilimwambia hili chocho wapitagi, ukipita na kukanda. Na ndio maana nilitembea mpaka na fimbo mchana, nikamwambia leo watatoka hata kwa bakola. Unakumbuka ninapokuambiaga? Nakwambia mtoto wa Mudi nilikueleza mimi mambo mawili. Nimempigia pia Winome pia Uyangasule mpaka naomba po ndani. Nimekwambia Kapombe alikuwa anatema mate kama nyoka, anaomba sababu pale. Watu waambie tu hatujamaliza bado ngao ya jamii. Na ngoja mimi akikaa tu kwenye finali namkanda tena mara sita. Huyo kwangu sasa hivi mwembe wa uani. Mimi najitikisia tu mwembe kama wote. Kaka nimemdufua sijamdufua. Waandishi wa habari kati ya mimi na yeye alikuwa anamuogopa mwenzie nani? Waandishi wa habari nyinyi mashahidi. Mimi na yeye alikuwa anamuogopa mwenzie nani? Mara tano mfululizo, umri wa mtoto anaenda shule. Na msimu unadundwa mara tano, unadufuliwa mara tano. Huyo mtoto anaenda shule huyo ujue. Kwa hiyo mwambieni wale watoto wa Mudi wakacheza wanakochezaga. Kelele mwisho chaliza, ukija mjini Yanga anatamba. Kwa hiyo sisi ndiyo Yanga. Mabingwa, mabingwa, mabingwa. Hey, watoto wa Mudi poleni kwa kukosa kombe, poleni na mtuweze. Hey, hey, nani? Mangungu kafanyaje? Mangungu amemsusia simu, nasikia na timu, nasikia hata mgari wake kaleta umezima, watu wamefanya kulisukuma hapa. Kwa hiyo wamemsusia timu. Nimwambie Mangungu asitetereke kile kikundi cha waini, wahuni tu, awapeleke anavyotaka. Unaiona hii mtoto wa Mudi, mwambieni langu limedondoka.
Utaua. Leo.
Kwa hiyo waambie mtoto wa Mudi wamwache Mangungu afanye kazi yake. Sasa Mangungu anamlaumu nini? Mangungu kacheza hapa, kacheza Mangungu. Wamecheza kina Debora na kina Mpanzu. Walikuwa wanasema tunaogopa Mpanzu, Mpanzu hakuwepo ndani mle. Mbona alikuwa anazurura tu na kaptura tu ndani mle.
Mshamba.
Mbele ya Yanga na chai.
Mpanzu ni nini?
Ndio maana niwaambia mtoto wa Mudi, Yanga usiombe alikute alione kombe hivi kaka. Kaka baba utamtaka ubaya kaka. Unamzuiaje Yanga sitangaze ubingwa kwa timu ile mbovu vulana wale unazuiaje?
Kiongozi kimbia.
Lete Mpanzu, lete Debora, nani kafa?
Mpanzu.